Of the clerk.
And now, property worth over 50 million shillings has been incurred. Actually, these are losses by Nice Digital City following yesterday's Saba Saba protest in Mwea Town, Kirinyaga County. This was after goons invaded the premises located in Mwea Town and looted property in supermarkets and other items. The incident has left workers without jobs, according to the chairman of Nice Digital City, Njiru Mkombozi.
Siku ya jana nilivamiwa na maandamano ya Gen Z ambaye ilikuwa na goons ambaye walikuwa kukodiwa, wakafunja madirisha, milango, wakasumbuana na polisi masaa mawili. Saa 5 polisi wengine wengi walikuja kuongeza reinforcement wakiwa askari kama 100. Walitumia marisasi na tear gas sirisha. Polisi walikimbizwa na hao majenzi kama vijana.
Wakikuja huku wanapata kazi. Sikujua sababu gani ambayo ilifanya hao vijana waingie huku na wavunje. Wakavunja mali na wakafanya mambo mabaya, wakakula mbuzi, wakakula kuku, wakachukua kila kitu. Jana tulishinda kwa mambo mabaya. Kwanza tulidhani ni maandamano ya Gen Z kama kawaida ya Saba Saba, lakini baadaye ikabadilika ikawa sasa ni vurugu.